Mtu aliyekuzunguka ana umaana kwenye maisha, na kila mtu aliyekuwepo hapo kwenye maisha yako ni aidha ameletwa na Mungu ama ameletwa na Shetani. Ayubu anapoteza kila kitu alichonacho. Biblia inatuambia Ayubu alikuwa tajiri mashariki nzima. Mungu anamrejeshea alichokipoteza. Mungu analeta marafiki zake, analeta ndugu zake, watu waliomfahamu awali, akapata mara mbili kuliko hapo mwanzo. Ina maana mahusiano aliyokuwa nayo Ayubu ulikuwa ni utajiri wake mara mbili. Biblia hii inatuambia kuna mtu alitajirika kwa sababu tu alikuwa na mtu. Lutu alikuwa tajiri kwa sababu alitembea na Abrahamu. Kuna watu kufanikiwa kwao sio lazima wateseke, mahusiano tu Mungu anaokupa ndio utajiri wako. Kwa nini unahitaji kufahamu watu Mungu anaokutumia katika kila msimu? Kila unabii unaotolewa kwenye maisha yako, anayekuja kuutimiza huo unabii ni mtu. Wewe unafikiri nini kingemkuta Rahabu kama asingejua kwamba hawa watu wawili waliokuja kwenye kichumba changu, hawa ndio wamebeba kesho yangu? Kuna watu kwenye maisha yako wamekuja ili usije ukakata tamaa ukarudi nyuma, wanataka ufike.